One SK News.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM 2020-2025 kupitia ibara namba 57, serikali kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi katika kuwezesha shughuli za kiuchumi na kijamii mijini na vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya meneja TARURA wilaya ya Mbeya inatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara Inyala Simambwe kilomita 16 kwa kiwango cha lami kupitia fedha za Umoja wa Nchi za Ulaya, European Union. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara hii awali ilikuwa inatekelezwa na mkandarasi aitwaye Mirembe Construction wa sanduku la posta 3233 Dar es Salaam, ambaye mkataba wake ulivunjwa tangu tarehe 26 mwezi wa kwanza 2022 kwa sababu alikiuka makubaliano ya msingi yaliyo kwenye mkataba huo akiwa ametekeleza asilimia 55 za mkataba wake. Taratibu za kutafuta mkandarasi mwingine zilifanyika na amepatikana mkandarasi aitwaye Sama Communication Limited kwa ajili ya kumalizia kazi zilizobaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa za kimkataba, mkandarasi ni Sama na gharama mradi ni bilioni 4.0383. Tarehe ya kwanza mradi huu ulikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 6 2022 na tarehe ya kumalizika ni tarehe 14 mwezi wa 9 2023.
Shukuru ziara hii Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama kamisa nayesimamia utekelezaji wa ilani katika wilaya hii, niwapongeze wakandarasi na TARURA kwa hatua waliofikia. Niwaombe tu kasi iwe kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maelekezo ambayo mmeyatoa na maoni ambayo wananchi wametoa, na naahidi tunaenda kuyatekeleza kwa kasi ambayo inatakiwa. La mwisho niwaombe ndugu wananchi, hii barabara ni ya kwetu, huu mradi ni wa kwetu, tushirikiane kuulinda. Tuulinde kwa kuona, tuulinde kwa kusikia. Hata ukiota tu kwamba kuna mchanga unahamishwa njia, wewe njoo tuambie. CCM oye! Kwa tushirikiane kulinda mradi, kulinda na mali zake zote, ili yale aliyokusudia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuweze kuyapata sisi wote.
Kiongozi wetu ni mkuu hapa, mwenyekiti wa mkoa wetu wa Mbeya Stephen Mwakajumilo amekuja kukagua barabara ambayo na sisi kama wilaya, mwenyekiti, tukuje kupitia au kukagua barabara hii. Pale pa kutoa ushauri tulitoa ushauri, pa kukemea tulikemea. Kweli lengo letu kubwa ni kuboresha hiyo barabara iwe safi na salama.
Nakushukuru sana kwanza kwa ziara hii, kwa sababu barabara hii kama alivyosema diwani ni mkombozi sio wa vijiji hivi tu, lakini wa tarafa nzima ya Tembela. Huku ndio wananchi wanalima viazi na kilimo cha Mbeya kwa kiasi kikubwa kinatoka eneo hili. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana mwenyekiti kwa kuitembelea, lakini salamu zetu uzifikishe kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru hayo mabilioni aliyoyaleta kwa ajili ya hiyo barabara. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa diwani kalisema la maji. Maji yalikuwa shida mno hapa. Kila tukija hapa walikuwa wanatuzomea kwa ajili ya maji. Nina imani ya kwamba sasa hivi huu mradi utaisha hivi karibuni. Nina imani hiyo ambayo milioni 600 zilizokuja nazo ni za mfano.
Kuwapongezeni ninyi kwa kusimamia vizuri hii barabara. Mara nyingi tunapata kero, shida, changamoto. Wanaozunguka eneo la mradi ndio wa kwanza kuharibu na ndio wanawapa fursa wajenzi kuharibu miundombinu hiyo. La kwanza unakuwa wizi wa simenti, wa mafuta, wa nondo na kadhalika. Lakini kwenu hatujapata hilo tatizo. Kwa hongereni sana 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 wanatembea. Lakini la pili, barabara bado haijaisha, karibu naelekea kuisha. Endeleeni kuilinda kwa nguvu zenu zote, kwa moyo wenu wote na akili zenu zote. Hii barabara isitumiwe vibaya. Kama amesema gari la tani 10 ndio lipite, muhakikishe gari la tani 10 linapita. Zaidi ya tani 10 rudisheni, simameni kwamba iko hatupite. Itasaidia mno na itadumu kwa muda mrefu.
One SK News.